Moja
Of course, kwangu mimi naweza kusema Azam hapo sahihi kumrudisha kwa sababu bado ni promising talent, na pia japokuwa umri wake wa miaka 26 almost kama 27, lakini bado ana uwezo mkubwa, na hata ukiangalia kwenye mechi zake wakati yupo Uarabuni MC Alger, unaona bado ana kitu cha kukiongezea na kagain experience kubwa. MC Alger msimu huu amefanya vizuri sana kwenye michuano ya kimataifa, kwa hiyo kuna kitu ambacho huenda akirudi ataongezea Azam kwenye mbio zao za kombe la shirikisho msimu ujao.
Ulitaka kuzungumza kitu hapo Swege kuhusiana na Kipre Junior?
Yes, of course Kipre mpaka anaondoka alishatuonyesha kwamba yeye ni bora. Na kama utakumbuka wakati anaondoka, sikumbuki msimu gani ulikuwa ule, lakini aliondoka alikuwa kinara wa assist.
Yeah, of course.
Kwa hiyo alishaonyesha ubora wake na ameenda MC Alger, mtu anaweza kusema kwa hiyo amefeli, pengine amerudishwa.
So anaweza. Maneno mengi yanazungumzwa kwamba Kipre amefeli MC Alger, lakini Azam amemrejea tena.
Mimi sioni kama amefeli.
Kwa nini?
Kwa mtazamo wangu.
Kwani performance yake akiwa MC Alger iko vipi?
Bahati mbaya ni kwamba
Mpaka MC Alger sidhani kama Azam watakuwa wamevunja mkataba wa Kipre Junior. Inawezekana either amalizana na MC Alger mkataba umeisha au hawamuhitaji tena.
Hapo sio wamesema kwenye taarifa zinasema wamemnunua. Kwenye taarifa.
Wamemnunua, yeah, wamemnunua.
Wamemnunua.
Basi wamemnunua.
Wamevunja mkataba.
Sasa hela sio shida zao ndugu zangu wale.
Ndio maana yake.
Sasa nikisema mchezaji inawezekana alikuwa apate nafasi ya kucheza akazungumza na uongozi wa Azam FC kwamba jamani fanyeni jambo mimi naweza nikarudi.
Inawezekana pia.
Inawezekana meneja akashawishi hilo ikatokea hilo, lakini bahati mbaya ni kwamba kwa hapa kwetu Tanzania tukiona mchezaji umeshaondoka hatutegemei urudi tena.
Ukirudi.
Yaani wewe ukirudi unaonekana umeshafeli.
Sahihi.
Sema I don't know why.
Lakini ukweli ni kwamba kuna muda anaweza akacheza kule akajazoea na mazingira ya kule au akakutana na changamoto ambazo zikamtamanisha kurudi Tanzania kwa kile ambacho
Yeah.